قد اشتاق الفؤاد متى يهل هلال ذي الحجة، بإسعاد الفؤاد أتى وكل الفرح والبهجة، بإسعاد الفؤاد أتى وكل الفرح والبهجة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtaka azipeleke sala na salam kwa mtume wetu alipolazwa, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, tukiwa ukingoni wa mwezi mtukufu wa Dhulqa'da na huku tukiwa tunaelekea mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Ndugu watukufu wa Islam, ni katika masiku bora ambayo tunayaelekea aliyoyaapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika akatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika masiku ambayo mwanadamu akitenda kitendo kinapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko vitendo anavyovitenda katika masiku ya uhai wake wote. Tukiwa katika kukumbushana moja miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo huenda kuna wale ambao wameghafilika na huenda kuna wale ambao hawayafahamu hayo, kisha tutakuja kuangalia ni yapi ambayo Mtume kayasema, kisha tutazame namna wana wa ilmu wameweza kutupa faida kubwa kutokana na hadithi hii aliyoipokea mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam Ummu Salama, akisema ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'aytum hilala dhilhijjati wa arada ahadukum an yudahhiya falyumsik an sha'rihi wa adhfarihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakapokudhihirikieni mwezi mtukufu wa Dhulhijja, basi mmoja wenu akawa na nia ya kuweza kuchinja siku hiyo ya Eid, basi asiwezi kunyoa nywele zake za mwilini mwake, nywele zozote, wala kuweza kukata kucha zake. Hadithi hii, ndugu zanguni wa Kiislamu, baadhi ya watu wengi tumeghafilika. Kuna wale ambao inaingia mwezi mtukufu wa Dhulhijja, tayari mwezi umedhihirika, lakini utamkuta kesho anaingia saluni wanamshevu au anakata kucha zake. Mtu kama vile huyu huenda hajawahi kupokea hadithi hii, au huenda kaghafilika pale ambapo yanapozungumzwa haya hajayapokea. Lakini tutazame kwa pamoja kauli za ulama walivyoweza kuitazama hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa miono tofauti, na hasa pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba atakapodiriki mmoja wenu mwezi wa Dhulhijja, basi na akawa na nia ya kuweza kuchinja siku hiyo ya Eid, asikati kucha zake wala asinyoi nywele zake. Zimekuja kauli tofauti za ulama kutokana na hukumu ya hadithi hii pale ambapo mmoja wenu atakuwa na nia hiyo ya kuchinja. Baadhi ulama ambao ni maimamu wakatueleza ya kwamba hukumu hiyo ya hadithi ambayo iliyokuja hapo kunako hiyo hadithi kuhusu kutokunyoa na kutokukata makucha, baadhi ya madhhab au baadhi ya maimamu wao wakaona kwamba ni jaiz, inajuzu kuweza kukata kucha na kuweza kunyoa. Baadhi ya maimamu wengine wakaliona kwao hilo ni haramu mutlaqan, moja kwa moja kuweza kunyoa na kuweza kukata pindi ambapo una nia ya kuchinja, kadhalika na tayari mwezi umekudiriki wa Dhulhijja. Na baadhi ya maimamu wao wakaliona kwamba hilo jambo ni karaha mtu kuweza kulitekeleza. Na hapa labda tuzungumzie kwa yule mtu ambaye tayari kishadiriki, tuchukulie mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa udhahiri wa uwinje na kuweza kuitekeleza hadithi hii kwa ajili ya kufata sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutokukata na kunyoa chochote katika mwili wako. Je, ikiwa kwamba Muislamu hana pesa ya kuweza kuchinja siku hiyo ya Eid na tayari huku anania lakini hana, imefikia ndani ya mwezi huyo wa Dhulhijja hajapata chochote ambacho anachokitegemea kwamba ataweza kuchinja siku ya Eid, akawa tayari yeye kisha kata kucha zake, kisha nyoa nywele zake, huyu hana matatizo. Tatizo kwake ni pale ambapo atakapofikia kulipata lile jambo ambalo ni la uwezo wa kuweza kuchinja hiyo siku ya Eid, hapo atakuwa ni mwenye kuanza kutekeleza sunna yake Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya kujiziwia kunyoa na kukata kucha. Ndugu watukufu wa Islam, je, ikiwa mmoja wetu atakata nywele au atakata kucha, kuna hukumu gani katika Uislamu? Je, atatoa kafara au atalipa fidia au kichinjwa ambacho labda kayafanya hayo atakuwa ni mwenye kuadhibiwa kutokana na kichinjwa kile hakitopokelewa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Wana wa ilmu wanasema nini kuhusu jambo hilo? Wanasema ya kwamba hakuna kafara yoyote kwa Muislamu ambaye atakayenyoa wala kukata. Ikiwa atanyoa au kukata nywele zake mwilini mwake, basi yeye hakuna kafara inayomlazimikia kuweza kutoa, wala fidia ambayo anaweza akaitoa, wala ikiwa kwamba atakuwa ameyafanya hayo na iko na kichinjwa chake, kichinjwa chake ni hukumu nyingine mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama ul-umma wakatueleza ya kwamba atakachokifanya ni nini? Ni yeye kuzidisha kufanya istighfar kwa yale ambayo aliyoyafanya pasina kuwa na kutekeleza sunna ya Mtume Muhammad. Naam, ama tukiendelea kubainisha masala haya, je, ikiwa kwamba mume kaweka nia ya kuweza kuchinja kichinjwa chake siku hiyo ya Eid ambacho ni kichinjwa cha yeye na familia yake, je, hukumu hiyo ya kutokunyoa, ya kutokukata itawakumba mke na watoto? Hili ni swala pia ambalo lazima tujiulize. Au mtu ambaye kapewa usimamizi, bwana, mimi niko nje, niko sehemu yoyote, nimechukua kichinjwa changu nikampatia usimamizi ndugu yangu aweze kunisimamia kichinjwa changu, atachinja siku hiyo ya Eid. Je, huyu ambaye ni wakala naye hukumu hiyo itamkumba? Ulama wanatuwekea wazi kuhusikana na hayo masala yote, wanasema kwamba ikiwa ni mke na watoto, mimi ambaye ndiye mme, hukumu ile ya kuto kunyoa na kuto kukata hiyo inanihusu mimi pekee, kwa sababu mimi ndiyo mlezi wa familia. Ama mke, watoto wao hawatoingia kunako jambo hilo, isipokuwa ikiwa kwamba mke atachukua naye kichinjwa chake, na kila mmoja katika familia ikiwa kwamba atakuwa na nia ya kuweza kuhudhurisha kichinjwa chake binafsi, basi hukumu hiyo itamuhusu kila mmoja ambaye ameweka nia ya kuweza kuchinja kichinjwa chake siku hiyo ya Eid. Ama wakala naye pia hatoweza kuto kukata wala kuto kunyoa, kwa sababu pia yeye kapewa wakala na wala sio kichinjwa chake. Haya ni masala muhimu sana katika pointi hii ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotueleza kwamba mmoja wenu akiudiriki mwezi mtukufu wa Dhulhijja na akawa na nia ya kuweza kuchinja, basi asinyowi nywele zake za mwilini mwake zozote zile ambazo tunazozijua na zile ambazo tusizozijua, zilizokuwa wazi na zile ambazo zilizokuwa za siri, zote usinyowi. Ikiwa kwamba Mwezi wa Dhulhijja umekudiriki bado haujafanya usafi huo wa kukata kucha na kutokunyoa, basi utasubiria hadi pale ambapo utakapochinja, ndipo ambapo utafanya usafi huo, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufata mafunzo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika hili ulama wakapenda kutukumbusha jambo moja. Baadhi ya watu baada ya kuyasikia haya wakazua mambo. Unajikuta mtu tayari kishatia nia hiyo, anajiharamishia baadhi ya mambo, kuto kuvaa vizuri, kuto kula vizuri, kuto hata kumkurubia mkewe. Kutokana na nini? Ukimgusa anakwambia kwamba tuko katika masiku matukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kunyoa pamoja na kukata kucha, kumbe na mengine yote ni kuweza kuachana nayo. Hapana, haujakatazwa mengine, usafi wako wa nguo, usafi wako wa mwili, kukoga, kuvaa vizuri, kupaka mafuta uzuri, isipokuwa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni kuto kukata nywele mwilini mwako na kuto kukata kucha mikononi mwako. Ndugu wa Kiislamu, haya ni mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa mmoja wetu atakuwa ametereza katika kulifanya jambo hilo, basi kwake si haramu kuweza kuchinja wala si fidia atakayoitoa kwa kuwa ametereza kulifanya jambo hilo, ima kwa makusudi au kwa kuweza kutokufahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachomtaka ni yeye kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha na aweze kudumu na kuweza kuzidi kuliombea jambo hilo msamaha. Tutasimamia hapo kwa ajili ya kubainisha mambo hayo muhimu kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba utakapokudhihirikieni mwezi wa Dhulhijja na mmoja wenu akawa na nia ya kuweza kuchinja siku hiyo ya Eid, basi asiwezi kukata kucha zake na wala asiwezi kunyoa nywele zake. Tutasimamia hapa nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe mimi, atusamehe sote na awasamehe wazazi wetu na mashekhe zetu na walimu zetu na Waislamu wote ambao wako hai na wale ambao wametangulia mbele za haki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.